Umeona? Na sasa hivi umeona watu wanabishana, mmoja yuko Azam, mmoja yuko Yanga, wanabishana. Uwezo kidogo unafanana. Sio unaleta namba 10 wa ovyo eti aje apambane na watu hapa afu anacheza ovyo ovyo, ana msimu mzima haeleweki, anachukua hela. Kwa hiyo kwa Simba kama wanamwacha Willy Essomba Onana, mimi naona kwangu ni sawa kwa sababu uwezo wake unafanana na akina Karabaka, akina Chasambi na akina nani Barua.
Inonga, story ambazo zipo kwamba amesaini RS Berkane, FAR Rabat. Ni muda mwafaka umefikia Simba kuweza kuachana na Inonga Baka?
Inonga Baka kuna kitu tu nakiona ni kwa ile muonekano wa nje. Muonekano wa nje tu unaonyesha kwamba mapenzi ya Inonga Baka na Simba yamepotea. Yaani yeye mwenyewe mchezaji anaona kabisa hayuko sehemu ya kuisaidia tena Simba, na ndio maana unaona kabisa hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea baina yao. Mchezaji kama huyo ukimlazimisha, mwisho wa siku hawezi kujitoa kwa ajili ya timu. Na bahati mbaya Inonga Baka hayo matendo yameonyesha ndani ya uwanja jinsi ambavyo anakuwa anacheza mechi na Yanga, mechi na Tanzania Prisons, makosa ambayo Inonga Baka alikuwa hakubali kuyafanya. Lile bato la Inonga Baka na Fiston Kalala Mayele wakiwa wanacheza ndani ya Dar es Salaam Young Africans na Simba kwenye zile dabi, huoni kabisa ule unyama ambao alikuwa anataka kufanya Inonga Baka, kukamia zile mechi kabisa, bwana Yanga leo kweli hapa hawafungi na Fiston Mayele hafungi. Lakini leo hii unaona Inonga Baka rafiki yangu mechi mara sijui unaona kabisa kama ameumia, lakini kwa mipango unaona sio nzuri. Kuna vitu vingine pia kuviongea ukiwa kama mchambuzi au kama mwanahabari havifai, lakini kuna picha ile ya nje unaiona kabisa Inonga Baka hana mapenzi tena na klabu ya Simba. Sasa hapa ni viongozi kukaa chini na mchezaji kukubaliana. Mkataba kama Ahmed anavyosema, mkataba umebakiza si mwaka mmoja mpaka 2025, basi wamuuze, wa timu ambayo imeleta ofa iweze kumleta. Wanatoja FAR Rabat katika mpango, lakini kuna Metz kutoka Ufaransa pia wanahusishwa, wanacheza ligi kuu ya Ufaransa, wanahusishwa kumsajili Inonga Baka. Kwa hiyo yote kwa yote ofa ije, Simba wamuuze, watafute mabeki wengine. Kuna mabeki wengi tu wazuri wakina Zuzu wako, ASEC Mimosas, nimesikia Simba wanahusishwa nao. Kuna beki mmoja kutoka Afrika ya Kati wanahusishwa nao pia Simba, waweze kuwachukua ili waweze kuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na mpango wa kuipambania timu. Lakini kwa Inonga mapenzi na Simba naona kabisa yamepungua.
Kwa story kuhusu Chama,
Chama bwana, kuna vitu hutaki kuvizungumza hata kama unavijua, vitakuja kukuumbua. Kwa sababu Chama alishawahi kusaini mkataba wa awali na Yanga, lakini akacheza Simba misimu miwili, yani mara mbili imeshatokea. Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza kufanya hawachelewi kubadilika. Unashangaa si imekuwaje kuwaje, ngoma imepinduka. Maana Sheikh kusemaga bwana, alikuwa ni nani yule mchezaji wa ASEC Mimosas kaenda huko Ufaransa. Kamwambia bwana Karamoko Sankara alishachukua mkataba wa awali wa Yanga, na mimi na ushahidi kabisa wa mkataba wa awali bwana, msimu ukiisha Karamoko aenda kucheza Yanga. Bwana Karamoko asipocheza Yanga galangu lichomwe moto. Ah, dada deki. Watu wamepindua meza, wamepita naye. Na baki imekuwaje sasa? Imekuwaje sasa ndio kwa Chama. Chama bwana mkataba wa awali na Yanga nao. Anatembea nao na anatamba nao. Kwa hiyo sasa hayo mengine sasa kwamba atacheza wapi ndio atakuwa kae kimya.
kwa hiyo yote inaweza likatokea.
Lolote linaweza ikatokea, usijiaminishe. Mawakala wenyewe waongo ambao wanasema mchezaji mwenyewe anakudanganya kwa manufaa ya kwake mwenyewe. Yaani anakudanganya alafu anakudanganya ili umpe umpambe. Unajua mchezaji yuko hivi. Mchezaji akwambia bwana mimi Yanga wananitaka. Asa unajua Malcolm Zumba wanaandika stories za usajili na anapatia kwa story nyingine, maana huwezi kupatia zote. Sasa kinachokuja kutokea pale, yeye anajua kabisa huyu nikimwambia Malcolm Zumba kwamba mimi naenda Yanga, mkataba nishachukua, atanisaidia mimi kupush mambo yangu. Kwa mfano labda Chama, ukiandika leo hii Chama amemalizana na Yanga, kama kweli Simba wako serious na walikuwa, au kama Simba walikuwa wanatania yaani wanambabaisha babaisha, wakisikia vile wanashtuka, wanamuita Chama mezani, bwana Yanga anataka kukupa bei gani? Bwana Yanga mimi nataka kunipa milioni 8. Bwana sisi tutakupa milioni 500, mshahara milioni 27, tunakuongezea pale milioni 7, zinakuwa milioni 34. Saini hapo. Umemnufaisha. Kwa kuna muda mchezaji anakudanganya kwa manufaa yake yeye. Yaani yeye anakuaminisha kwamba bwana mimi kuna timu inanitaka hii ili apambanie vitu vyake. Ni sawa na dili la Kibdeni, sivyo hivyo?
Kuna watu wameingizwa mkenge, baadhi ya watu bwana huyu tayari huku Yanga ni nini fresh, watu.